إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, baada ya kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, Allahu jalla wa ala anatuambia hafidhu ala salawat wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Allahu azza wa jal anatuambia zihifadhini vizuri sala tano, muzichunge na muihifadhi vyema ile sala bora iliyozidi sala zote, nayo ni salatul asr, na simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa nyinyi ni wanyenyekevu. Salatul asri wa salatul fajri qarinatan, sala ya asiri na salatul fajr ni sala mbili pacha ambazo zina ubora wa hali ya juu na zina thamani kubwa na zimewekwa katika hali moja, halatul bard, hali ya ubaridi. Salatul asri inakuja baada ya jua kali kuondoka na lile joto lililoshtadi kuwa tayari limeshapungua. Na ama salatul fajr ni sala ambayo inasaliwa kabla ya kuchomoza jua. Kwa hiyo ni sala mbili zipo katika wakati wa raha na mapumziko. Watu wengi wamelala kabla ya sala mbili hizi, wanapoacha raha yao na mapumziko yao wakamridhisha Mola wao, ujira wao ni mkubwa. Abu Zuhair Umaratu ibn Ruwaiba radhiyallahu anhu anasema, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, lan yalija nar ahadun salla qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, hatoingia motoni yoyote yule ambaye atakayesali kabla ya kuchomoza jua na kabla ya kuzama jua. Akimaanisha Mtume sallallahu alayhi wasallam atakayesali salatul asr na salatul fajr, mtu huyu haingii motoni. Ikiwa hadithi ya Abu Zuhair inatuonyesha kwamba ameepushwa na moto atakayezichunga sala mbili hizi, ina maana ya kwamba anakwenda janna, kwa sababu huma darani la thalithata lahuma, hayo ni makazi ya aina mbili, hakuna ya aina ya tatu yake. Aliyeokolewa na moto ataingia janna tu. Na ndio maana Abu Musa al-Ash'ari akatueleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man salla al-bardaini dakhala al-janna, atakayesali baridi mbili ataingia janna. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Baridi mbili ni salatu al-asri na salatu al-fajr, kwa sababu ni sala ziko katika wakati wa al-bard. Na ndio maana Allahu azza wa jal katika al-Qur'anul Karim kazizungumza sala mbili hizi hususan kwa kutaja fadhila zake. Alipoizungumza salatul asri akaitaja kwamba ni as-salatul wusta, na ndiyo bora kuzidi sala zote zilizobakia. Na alipoizungumza al-fajr akasema inna qur'ana al-fajri kana mashhuda, hakika salatul fajri ambayo inasomwa qiraa katika umakinifu zaidi, na ndiyo maana ikaitwa Qur'an. Inna qur'ana al-fajri kana mashhuda, hakika salatul fajri imehudhuriwa na malaika, imekuwa ni sala ambayo inashuhudiliwa, si tu wanadamu wanaisali, mpaka malaika wanakuja kushiriki katika salatul fajr. Bali si tu salatul fajri, ni hizi sala mbili ambazo zina thamani na zina kheri kubwa. Ama kuhusiana na al-asri, imekuja fadhila yake nyingine katika hadithi ya Abi Basra al-Ghifari, anaeleza kwamba salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-asra bil mukhammas, Mtume alayhi salatu wasalam alitusalisha salatul asri katika njia inayoitwa al-mukhammas. Akasema inna hadhihi salata uridat ala man kana qablakum fadayauha, hakika sala hii salatul asri iliwekwa na ikaletwa mbele ya wale waliokuwa kabla yenu wakaipoteza, waliokuwa kabla yenu nyinyi ummati Muhammad, ala sahibiha afdalu salati wa atamu taslim, walipoteza alyahudu wan nasara. Wa man hafadha alaiha, na atakayehifadhi katika huu umma, kana lahu, atapata mtu huyu ajruhu, ujira wake marratain, atalipwa mara mbili.
Atalipwa mara mbili kwa sababu kaichunga akiwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sala ambayo ilipotezwa na waliopita. Ina maana ya kwamba salatul asri yule ambaye atakayeichunga, na katika wanaume yule ambaye atakayeshiriki kwa jamaa akailinda akaihifadhi, ana ujira mara mbili kuliko salatul maghrib, kuliko salatul dhuhur, kuliko salatul isha, kwa sababu ina kheri ya aina yake na ndiyo as-salatul wusta. Na ama kuhusiana na salatul fajri, mtoto wa Umar ibn al-Khattab, alimun wa habrun min ahbari al-umma, Abdullah ibn Umar anatueleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man salla subha fahuwa fi dhimmati llahi ta'ala, atakayesali salatul fajri huyu yuko katika dhamana na ulinzi wa Allah. Fala tukhfiru Allah tabaraka wa ta'ala fi dhimmatihi, basi msimfanyie khiana Allah katika dhima aliyoitoa na ulinzi juu ya atakayeshiriki salatul fajri. Fa innahu man akhfara dhimmatahu talabahu Allahu tabaraka wa ta'ala, yeyote atakayehini ule ulinzi aliyoutoa Allah kwa aliyesali salatul fajr, huyo atatafutwa na Allah atiwe mbaroni, hata yakubahu fi ala wajhihi, mpaka atamtia motoni kiuso uso. Yeyote ambaye Allah azza wa jalla atataka amtie mikononi, huyo hatoweza kumkwepa Allah azza wa jalla. Na asili ya hadithi hii ni kisa Al-Hajjaj. Al-Hajjaj ambaye alikuwa ni muuaji na ni mtu ambaye anapotoa amri yake anataka isikilizwe. Alimwamrisha mjukuu wa Umar ibn al-Khattab, naye ni Salim ibn Abdullah ibn Umar, akamwambia Salim amuue mtu fulani. Salim akamuuliza yule mtu ambaye imetoka amri juu yake kwamba auliwe, asallaita subh, wewe umesali alfajiri? Yule bwana akasema naam. Akasema Salim ibn Abdullah ibn Umar, intaliq, nenda zako. Al-Hajjaj akamwambia ma mana'aka min qatlih, kilichokuzuia kumuua ni kitu gani? Akasema Salim, baba yangu Abdullah ibn Umar amenihadithia kwamba yeye amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man salla subha kana fi jiwari llahi yawmah, atakayesali salatu alfajr siku nzima yuko katika ulinzi wa Allah. Fakarihtu an aqtula rajulan ajarahu Allah, nikachukia kumuua mtu ambaye Allah ameshampa ulinzi. Al-Hajjaj akamfata baba mtu ambaye ni Abdullah ibn Umar, akamwambia anta sami'ta hadha min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wewe kweli umesikia taarifa hii kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam? Ibn Umar akasema naam, ndiyo nimemsikia Mtume akiyasema maneno hayo. Na ndiyo maana ndugu yangu Muislamu, usimkurubie kwa madhara yule ambaye anashiriki salatul fajr kwa jamaa, anaijali sala hii kuisali ndani ya wakati wake. Ni sala mbili hizo albardan ambazo zinahudhuriwa na malaika. Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yataaqabuna fikum malaikatun billaili wan nahar, wanapishana kwenu malaika nyakati za mchana na usiku. Kuna malaika ambao wanapishana katika shifti mbili hizi, wakati wa usiku na mchana. Wayajtamiuna fi salati alfajri wa salati alasr, na wanakusanyika malaika hawa katika salatu alfajri na salatu alasri. Kuna wale ambao wanakuja kabla alasri, wanasali salatu alasri pamoja na waumini, wanaondoka baada ya salatu alfajri. Kula asiri wamesali na waumini na alfajr wakasali na waumini. Na wengine kabla alfajri wanateremka, ambao wao wakati wao ni wa mchana. Kabla alfajri wanashiriki wanasali na wanaondoka baada alasri wakiwa washasali pamoja na waumini. Sala ambazo tunasali wanadamu tukiwa pamoja na malaika zina fadhila kubwa kiasi gani? Thumma ya'ruju alladhina batu fikum fayasaluhum rabbuhum wa huwa a'lamu bihim, kisha wale waliopitisha usiku na nyinyi wanapanda juu baada ya salatul fajri, Mola wao anawauliza hali ya kuwa anajua kila kinachoendelea. Kaifa taraktum ibadi, mumewaacha vipi waja wangu huko ardhini? Fayaquluna taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun, wanasema tumewaacha wakiwa wanasali na tulipowaendea tuliwakuta wanasali. Tuliwaendea kabla al-asri tukasali nao, tumeondoka baada al-fajri hali ya kuwa tumesali nao. Riwaya nyingine imekuja malaika hawa wanamuomba Allah wakimwambia faghfir lahum yawmaddin, Mola wetu mlezi basi wasamehe hawa siku ya malipo. Hizo ni fadl na khairat ya sala mbili hizo. Je, atakayeziwacha ana balaa kubwa kiasi gani? Bukhari na Muslim wanatueleza kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema, man taraka salata al-asr faqad habita amaluhu, atakayeacha salatu al-asr amali zake zote zimeshaporomoka. Na katika hadithi nyingine Kwamba alladhi fatatuhu salatu al-asri fakaannama wutira ahluhu wa maluhu, yule atakayempita salatu al-asr ni kama kwamba kapata msiba wa kuondokewa na mali yake yote na familia yake yote. Jibril alayhi salatu wassalam alimweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipouliza Mtume kumwambia Jibril, ewe Jibril, wale nilowaona ambao turdakhu ruusuhum, vinapondwa vichwa vyao mpaka vinavurugika, halafu vinarejeshwa kama vilivyokuwa ili wapondwe tena, na hali hiyo inaendelea katika maisha ya barzakh. Aliyaona katika safari ya Mi'raj, akamuuliza Jibril, Jibril akajibu kwamba haulai alladhin tatathaqalu ruusuhum ani salati almaktuba, hawa ni wale ambao vichwa vyao vinakuwa vizito, vinapoteza sala ya faradhi eti tu kwa sababu ya usingizi, ilhali ya kuwa muadhin anawaambia as-salatu khairun minan naum, sala ni bora kuliko usingizi, ni bora katika upande wa fadl, khairat na fadhila za sala, lakini ubora pia upo katika upande wa amani. Ni amani yako mwanadamu, usije ukavurugwa kwa jiwe hilo ukaja ukapoteza amani yako na usalama wako mbele ya Ar-Rahman jalla fi ulah. Na ndiyo maana basi fadhila zikawa kubwa juu ya sala mbili hizi na adhabu pia ikawa kubwa. Nas'alullaha salamata wal afiya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyhi al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi shurafa, wa ba'd. Ati'u Allah wa rasulahu tuflihu. Ibadallah, sala mbili hizi zimefanana kwamba baada ya hizi sala hakuna salatu ba'dia. Baada ya dhuhuri kuna ba'dia, baada al-maghrib kuna ba'dia, baada ya salatu al-isha kuna ba'dia, lakini baada al-fajri wal asr ni muda wa adhkar na a'mal, na ndiyo muda ambao unatajwa katika al-Quran bukratan wa ashiyan, na ndiyo muda ambao hina yusbihu nnas wa hina yumsun. Huo ndio muda ambao una thamani kwa adhkar na amali yake ni kubwa. Anasema alayhi salatu wassalam, man salla subha fi jamaa, atakayesali salatu alfajri kwa jamaa, thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shams, kisha akakaa hali ya kuwa anamdhukuru Allah mpaka lichomoze jua. Riwaya nyingine inasema hasna, lichomoze vizuri, maana yake lichomoze alafu lipande katika kiwango cha mkuki. Baina ya kuchomoza na kufikia level hiyo ni kama muda wa robo saa. Apitishe muda huo mwanadamu, wakati huo amekaa anamdhukuru Mola wake msikitini, kashashiriki jamaa. Thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili. Kanat lahu kaajri hajjatin wa umrah, atapata kama ujira wa hija na umra. Mtume amesema tammatin tammatin tamma, ujira wa hija na umra, ujira wa hija kamili na umra kamili. Akakariri tena kusema kamili kamili mara tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatilia mkazo akimaanisha kwamba ni muda una thamani kubwa. Abu Umamata anatueleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la an aq'uda adhkuru Allah ta'ala wa ukabbiruhu wa ahmaduhu wa usabbihuhu wa uhalliluhu hatta tatlu'a ash-shams ahabbu ilayya min an u'tiqa raqabatayn min waladi Ismail. Mimi kukaa msikitini nikamdhukuru Allah, nikafanya takbir na tahmid na tasbih na la ilaha illa Allah mpaka jua likachomoza, hilo nalipenda zaidi kuliko kutoa huru watumwa wawili katika kizazi cha Ismail. Akasema wa min ba'di al-asri, na kukaa baada ya salatu al-asr hatta taghruba ash-shams, nikamdhukuru Allah mpaka jua likazama, ahabu ilayya min an u'tiqa arba'ata raqabat min waladi Ismail. Hilo nalipenda zaidi, najua lina fadhila kubwa kuliko kuacha huru watumwa wanne katika kizazi cha Ismail. Muda wa al-asri, baada ya salatu al-asri na baada ya salatu al-fajr, alipenda sana Mtume alayhi salatu wasalam kujishughulisha na dhikr kwa kujua kwamba ina fadhila kubwa. Na katika hadithi imekuja kwamba Mtume alipeleka kikundi upande wa Najd kikapambane fi sabilillah, wakapata ngawira nyingi na wakarejea haraka. Na hilo ndio lilokuwa likipendwa, kwamba jeshi linaenda linarejea haraka, wamekutana na familia zao kwa muda mfupi, tena wamerejea na ngawira. Waliporejea katika hali hiyo, mtu mmoja alisema, riwaya nyingine anasema ni Abu Bakr Siddiqi huyo, alisema kwamba ma raaina ba'than asra'a raj'atan wala afdala ghanima, hatujawahi kuona kikundi kilichoenda huko kupambana na maadui wa Allah kilichorejea haraka na ngawira kubwa zaidi min hadha alba'thi, kuliko kikundi hichi. Ama hichi kikundi kimefanikiwa, muda mfupi washarejea na ngawira ni kubwa. Mtume akasema, ala adullukum ala qaumin afdala ghanimatan wa asra'a raj'a, nisikwambieni watu ambao wamepata ngawira kubwa zaidi na wamerejea haraka. Qaumun shahidu salata subh, ni watu wameshiriki sala ya alfajiri. Thumma jalasu yadhkuruna Allah, kisha wakakaa wanamdhukuru Allah hatta tala'at ash-shams, mpaka jua likachomoza. Ulaika asra'u raj'atan wa afdalu ghanima, hao wamerejea haraka na ngawira yao ni kubwa. Ni muda mfupi sana wameutumia na ngawira wameipata kubwa juu ya ujira wa akhira yao. Ndugu zangu Waislamu, hizo ni fadhail zinamsukuma mu'min upande wa a'mal na zinamhimiza kukimbilia katika khairi. Abu Dharr anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, atakayesema baada salatul fajr hali ya kuwa bado amekunja miguu yake kabla ya kuzungumza la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, atakayesema hayo mara 10, Allah atamwandikia mema 10, atamfutia maovu 10, atampandisha daraja 10, na siku nzima hiyo atakuwa katika ulinzi dhidi ya kila jambo baya, na atalindwa na sheitan, na haitompasilia dhambi yoyote atakayotenda kumwangamiza isipokuwa kumshirikisha Allah azza wa jalla. Hadithi ya Tirmidhi. Na katika hadithi ya An-Nasa'i imekuja kwa ziada ya kwamba na atakayesema hayo baada salatul asri atapewa kama hayo ambayo atakayepewa huyo ambaye atakayefanya baada al-fajr. Ingawaje kauli mashuhuri mbele ya ulama na hadithi zenye nguvu zaidi ni baada salatul fajri na al-maghrib pia. Atakayesema dhikri hii atapata khairi kubwa na fadl na khairat mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo fursa ndugu zangu Waislamu, na huu ndio wakati ambao kila mmoja anatakiwa akimbilie. Na hiyo al-asr ndio iliyoapiwa katika Qur'an kwa kauli mojawapo ya ulama, wal asri innal insana lafi khusr. Na hapa juu ya al-asr, hakika wanadamu wote wamo ndani ya hasara, illa alladhina amanu, ila walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda mema, watawasau bilhaq, na wakahusiana haki, watawasau bisabr, na wakahusiana subira. Lakini leo ndugu zangu Waislamu, uhalisia unaonyesha kama kuna muda umedhulumiwa na mwanadamu, kama kuna wakati ambao sara al-insanu maghbuna, amelanguliwa mwanadamu na sheitan, sheitani kampa matamanio akamwibia wakati wake, ndio huo muda wa baada al-asri. Ni kawaida baina al-asri mpaka usiku wa saa 3-4 ndio wanadamu wako kwenye faragha yao. Usiku wako na familia, asubuhi wako kazini. Baina al-asri na muda mpaka isha au baada isha, hapo ndio kera na karata, hapo ndio bao na mipira, hapo ndio pumbao na mchezo na mazungumzo. Wakasahau kwamba ni furas adhima zilizoapiwa katika Qur'an. Nas'alullah azza wa jalla an yuwaffiqana wa iyyakum lima fihi hubbuhu wa ridah. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya qarib ya mujib ya arhamar rahimin, ij'alna laka muwahhidin ولرسولك متبعين. اللهم اشف مرضى المسلمين وارحم موتاهم. اللهم ارزقنا اليقين والثبات على الدين إلى يوم الممات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على الرسول الكريم وارض عن الخلفاء الراشدين. اللهم ارزقنا الأمن والأمان والسلامة والإسلام، واحفظنا من كل بلاء ومكروه وسوء يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. ربنا إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم كما جمعتنا هاهنا فاجمعنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.